Aweze kusoma. Kwanza kabisa niliambiwa nikifika nipeane salamu za askofu. Mmezipokea? Amen. Maana nikifika niwasalimie salimie kabisa.
Amen.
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 Nipate msomaji. Marko Mtakatifu 16 pale moja tukishuka. Soma.
Hata Sabato ilipokwisha
Hata Sabato ilipokwisha
kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mama Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Wakasemezana wao kwa wao, "Ni nani atakayetuviringishia lile jiwe mlangoni pa kaburi?" Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuvingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe. Wakastaajabu. Naye akawaambia, "Msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali walipomweka. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamwona kama alivyowaambia." Wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na ushangao, wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa.
Asante.
Amen.
Tufikie mahali pale. Amen. Hapa tunaona wanafunzi wake Yesu Kristo wakati Kristo aliposulubiwa, alipowekwa pale kaburini, alivyokuwa amewaambia wanafunzi wake ni kwamba baada ya siku 3 ataweza kutoka kaburini, wakutane wapi? Galilaya. Lakini hapa ninaona wanafunzi wa Yesu wakiwa wanaenda kaburini kumpaka Yesu manukato.
Amen.
Lakini wakiwa wanatembea wanakuwa na maswali, wanaulizana wao kwa wao, tutakapofika mahali pale, lile jiwe ambalo lilikuwa limezuiliwa pale mlangoni mwa kaburi ni kubwa mno, ni nani yule ambaye ataweza kuliondoa lile jiwe? Kumbe hawakujua mipango ya Mungu, ama hawakuwa wameelewa kazi ambayo Mungu ameweza kuifanya. Yesu Kristo ameshashinda mauti, ameshatoka kaburini, amewatangulia wanafunzi wake kwenda pale Galilaya, lakini wanafunzi wanaenda kaburini kumtafuta Yesu Kristo. Wanafunzi wa Yesu wanaenda mahali ambapo Yesu hakusema waende kumwangalia, lakini wao wanatoka wanaenda kaburini, ili hali Yesu ameshinda mauti, ameenda Galilaya. Wakiwa wanatembea, kuna maswali wanaulizana. Takapofika pale, liko jiwe kubwa liko pale, ni nani atakayeweza kuliondoa hili jiwe? Haleluya, Ndivyo ilivyo siku ya leo katika ndani ya maisha ya watu.
Amen.
Kuna kazi ambayo Yesu ameitenda kwa ajili ya maisha yako. Kuna kazi ambayo Yesu ameitenda kwa ajili ya nyumba yako. Kuna kazi ambayo Yesu ameitenda kwa ajili ya watoto wako. Kuna kazi Yesu ameitenda kwa ajili ya maisha yako. Kuna kazi Yesu ameitenda kwa ajili ya mwili wako. Unatembea unalia hapa na pale, kuna maswali inakaa ndani ya moyo wako. Unapotembea maswali imekujaa, ni nani atakayenifanyia hili jambo? Ni nani atakayeweza kunisaidia? Kumbe wanafunzi wa Yesu wanatembea, wanapofika pale kaburini, ile kazi Yesu ameshaimaliza. Yesu ameshashinda mauti, Yesu ameshatoka mahali pale, hayuko tena kaburini. Anawaambia wanafunzi wake, enendeni mkaambie kina Petro, nimeshawatangulia Ameshamaliza. Haleluya! Wanafunzi wa Yesu wanaingia kaburini, wanapata yuko kijana mahali pale ameketi, anauliza, mnakuja kutafuta nini hapa? Anasema tumekuja kuangalia Bwana wetu. Kwa mikono yao kuna kitu walibeba, wakiwa wanatembea wanapatana na huyu jamaa, huyu kijana, naamini ya kwamba ni malaika huyu, ndio pale amebaki pale ameketi, anawaambia enendeni, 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 huyu Yesu ameshawatangulia. Walipofika pale, wanapata huyo malaika akiwa ameketi pale, anauliza mmekuja kutafuta nini? Tunamtafuta Bwana wetu mahali ambapo walikuwa wamemweka. Anaambia huyu jamaa amefufuka, ametangulia, yuko Galilaya. Leo nimekuja mahali hapa nikiwa kama huyo malaika, nimekuletea habari ya Yesu, nimekuja kusema na wewe ya kwamba Yesu ameshafufuka, amekutangulia pale Galilaya, amekutangulia kwa nyumba yako. Kuna shida ambayo umekaa nayo, Yesu amekutangulia kwa hiyo shida, unapata ya kwamba ameiondoa. Aidha kulikuwa na uharibifu, aidha kulikuwa na mauti, aidha kulikuwa na shida ambayo unapitia, Yesu ameshakutangulia katika hiyo shida yako. Haleluya! Wanafunzi wanaambiwa na Yesu na yule malaika, Yesu amewatangulia kama vile alivyokuwa amewaambia. Kwa hivyo hawa wanafunzi wa Yesu waliambiwa na Yesu ya kwamba nitauawa, nikizikwa, nitafufuka baada ya siku ngapi? Baada ya siku 3. Lakini siku 3 zinaisha, wajamaa wanarudi pale kaburini kumwangalia Yesu. Ambia mtu hakuna kurudi makaburini tena. Kwa sababu mtu mwambie hakuna kurudi kaburini. Haleluya. Kuna shida ambayo ulikuwa nayo, usiangalie. Yesu akisema amemaliza, amini ya kwamba amemaliza. Tembea ufanye ile kitu ambayo unahitajika sasa kufanya. Kama umeambiwa umepokea, usiangalie nimepokea namna gani. Tembea na hatua ya imani, uanze kuangalia jinsi Mungu atakutendea katika ndani ya maisha yako. Ile ambayo unaambia kwamba Yesu ametenda, usirudi nyuma kuangalia itakuwa namna gani, itafanyika vipi. Yesu anajua itakavyofanyika. Hata wakati hawa wanafunzi walipokuwa wanatembea, wanaenda pale kaburini, wanaulizana ni nani atakayeondoa hili jiwe. Kumbe malaika alishuka, lile jiwe likaviringishwa. Kuna jambo umekaa nalo, unajiuliza ni nani atakayekutendea. Leo iko nguvu ya Mungu itaingia ndani ya maisha yako. Ile jambo unajiuliza ni nani atakayefanya, na Yesu atafanya leo kwa ajili ya maisha yako. Yesu atafanya leo kwa ajili ya watoto wako. Yesu atafanya leo kwa ajili ya mume wako. Yesu atafanya leo kwa ajili ya maisha yako. Walitembea wakiulizana ni nani, ni nani, ni nani, kwa maana lile jiwe lilikuwa kubwa, hawangeweza kulisogeza. There is a miracle ambayo iliweza kufanyika, hata kwako itafanyika. Mambo ambayo kwako imekaa mazito, unashindwa ni nani atakayefanya. Yuko malaika atatumwa kwa ajili ya maisha yako. Ile ambayo unashindwa itafanyika namna gani, itaenda kufanyika bila wewe kujua, maana Yesu atakutendea. Ile jambo unaliona ni lizito, unashindwa utalianza namna gani, ulimalize namna gani. Yuko malaika ambaye atatumanwa, ataweza kukusaidia. Hilo jiwe lililokuzuilia linaenda kuviringishwa. Hilo jiwe ambayo limekuuma linaenda kuviringishwa. Mambo ambayo kwako imekaa mazito, mambo ambayo kwako imekulemea, hilo jiwe linaenda kuviringishwa, linaenda kuondolewa. Usiulizi itakuwa namna gani, lakini Yesu atatumana pale msalabani. Hiyo kazi iliweza kumalizwa. Yesu alitenda kwa ajili ya maisha yako, alitenda kwa ajili ya nyumba yako, alitenda kwa ajili ya watoto wako. Haleluya! Aliteseka ili wewe usiteseke, alipigwa ili wewe ukae mzima. Mwili ambayo labda unakuuma, kwa yale mapigo yake umepona. Zile shida ambazo unapitia, kwa yale mateso ambayo Yesu alitembea akienda pale msalabani, Hizo shida leo zitaisha kwa ajili ya maisha yako. Ile kazi ya msalaba, kuna jambo lilifanyika, walimpitishia kwa msalaba, wakamweka kwa kaburi, Yesu akafufuka. Huyu Yesu ndiye unayembeba. Kama alifufuka wakati ule akaleta uhai, huu uhai unao leo kwako natangaza hakuna mauti, kwako natangaza hakuna kifo, kwako natangaza hakuna kulia, kwa maana Yesu alitembea akiwa na roho wa uhai. Huyu roho wa uhai aliyekuwa ndani ya Yesu, leo unatembea umeamini huyu Yesu, uhai kwako utaingia. Haijalishi nani alinene mauti kwa ajili ya maisha yako, hiyo mauti kwako leo haina kazi, hiyo nguvu ya kaburi kwako haina kazi. Yesu alitoa kaburini, kulikuweko na nguvu ya kaburi wakati alikuwa pale kaburini, lakini wakati alitoka, alitoka na maisha yako, alitoka na baraka yako, alitoka na uzao wako, alitoka na nyumba yako. Yesu alifufuka, hata wewe unafufuka leo, baraka yako inafufuka leo. Usidhanie baraka itaangamia, usidhanie watoto wataangamia, usidhanie ndoa yako itaangamia. Haitaangamia, haitaangamia. Yesu aliletea uzima, Yesu aliletea uhai na ndani ya maisha ya mtu, na ndani ya nyumba yako, na ndani ya watoto wako. Haleluya! Ile napenda leo ujue ni ya kwamba wakati Yesu ameingia, usianze kuangalia nyuma. Kurudi makaburini ni kuanza kuangalia nyuma, kuanza kujiuliza maswali, itakuwa namna gani? Huko ni kurudi kaburini. Amini Yesu leo, jua ya kwamba atatenda. Amini huyu Yesu leo, jua ya kwamba atakupigania, jua ya kwamba atakutetea, jua ya kwamba utawekwa huru, jua ya kwamba maisha yako haitabaki jinsi ilivyo. Walivyomweka Yesu kaburini, wakaweza kumuua, wakadhania kwamba kazi imeisha, kumbe ndiyo kazi inaanza, kumbe ndiyo kazi inaanza. Hii kazi ya kumkomboa mwanadamu, mwanadamu ambaye ni wewe, Yesu aliifanya. Haleluya! Pale msalabani yote yalikwisha. Pale msalabani Yesu alimaliza. Hata kwa ajili ya maisha yako, unapotembea tembea kama mwana wa mfalme, maana kuna kazi ambayo Yesu alifanya kwa ajili ya maisha yako, alifanya kwa ajili ya nyumba yako. Haleluya! Unapotembea mpendwa, usitembee na uoga, usitembee na hofu. Pale msalabani kuna kazi ilifanyika, kazi ya kukomboa, kazi ya kukomboa nyumba yako, kazi ya kukomboa watoto wako, kazi ya kukomboa maisha yako. Haijalishi kuna jamii ambazo zikikaa watu wanasema ya kwamba kuna madhabahu. Hakuna madhabahu mbele ya Yesu. Yesu ndiye anayeweza. Kama unamwamini leo, makaburini utatoka, pale kwa madhabahu utatoka. Tunatembea na madhabahu ya Yesu. Huyu Yesu akae ndani yako. Ndio maana maandiko inasema ya kwamba aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yule ambaye ako pale nje. Enda ikawa pale nje labda kuna madhabahu ya ukoo, kuna madhabahu ya jamii na mila ambayo huwa inainuka kuhangaisha watu wakati unambeba huyu Yesu. Haleluya, haleluya. Huyu Yesu kuna kazi alimaliza kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Na Bwana si akutendee siku ya leo, Bwana si akupiganie. Hii kazi ya msalaba, kazi ya ajabu ifanyike ndani ya maisha yako. Napenda nikwambia kwamba usiangalie nyuma, uanze kuona ya kwamba mambo kwangu ilikuwa mazito. Hapo hapo ni kurudi pale makaburini. Enda mbele na Yesu, enda mbele na Yesu. Alisema tukutane Galilaya. Haleluya. Kwa hivyo watu wa Mungu ni kwamba tuende Galilaya. Amen. Kwenda Galilaya ni kwamba maana yake ni kwamba ni kuangalia yale ya juu ambayo Yesu anasema kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Damu ya Yesu ilipomwagika pale msalabani, hii damu inanena mema.
Kwa ajili ya maisha yako. Inanena mema kuliko damu ile ya Habili. Maana damu ya Habili pale mchangani inalia. Haleluya. Lakini ya Yesu inanena mema juu ya maisha yako, juu ya nyumba yako, juu ya uzao wako, juu ya baraka yako, juu ya watoto wako. Unapotembea hii damu ya Yesu inakunenea mambo yaliyo mema. Haleluya. Ndio maana Yesu alisulubiwa akamnunulia Mungu watoto. Na wewe ndiye mtoto ambaye damu ya Yesu ilikununua, damu iliyo ya thamani ikakufanya upatanisho wewe na Mungu. Haleluya. Sasa wewe unaweza kuomba lolote kwa Mungu na Mungu akafanya, maana kwa sababu ya kumia huyu Yesu unatembea ukiwa umebeba ufalme wa Jehova. Haleluya. Falme zote za dunia lazima zitatii kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Yesu alipotoka pale msalabani, mahali kwanza alitembelea pale kuzimu. Haleluya. Akanyakua funguo za mamlaka, wewe ukaweza kufunguliwa mahali ambapo ulikuwa umefungwa, Yesu akakufungua. Haleluya. Yesu akakuachia huo ufalme, akakupea hayo mamlaka. Haleluya. Leo wacha tutembee tukiwa tunajua ile kazi ambayo Yesu alitenda kwa ajili ya maisha yetu, alitenda kwa ajili ya maisha yako, alitenda kwa ajili ya nyumba yako. Haleluya. Unajua kuna watu wakitembea ni watu wameokoka, lakini wakitembea wanatembea na hofu, kwa maana hawajajua ukweli. Leo juu huu ukweli ya kwamba Yesu alikukomboa. Haleluya. Deni pale msalabani Yesu alikulipia. Sema amen.
Amen.
Gusa mtu mwambie sina deni. Gusa mtu, gusa mtu, geukia mtu mguse mwambie sina deni. Gusa kabisa mwambie sina deni. Deni lilipo pale msalabani. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanavyokaa wakiangalia nyumba zao wanaona kana kwamba nyumba zitavunjika. Akiangalia ndoa anaona hii ndoa haina kesho. Akiangalia watoto anashindwa, hawa watoto watasoma namna gani? Yesu amekubariki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu amekubariki. Hakuna uharibifu utaingia kwa maisha yako. Hata kama ulikuwa ukate tamaa kwa ajili ya ndoa, usikate tamaa. Ambia mtu usikate tamaa. Ambia mtu usikate tamaa. Endelea kumwangalia huyu Yesu. Kuna mambo itafanyika. Haleluya.
Amen.
Maana pale msalabani kazi ilikwisha. Unajua Yesu aliteseka ili wewe usiteseke. Haleluya. Yesu alipata shida ili wewe usipate shida. Haleluya. Hebu imagine Yesu alibeba msalaba. Alibeba msalaba, aliamka mara ngapi? Mara tatu. Yaani msalaba umekuwa mzito. Yesu akaanguka mara tatu. Yesu akapigwa viboko, si viboko za kawaida. Ile kiboko ukipigwa nayo inaamka na inaamka na nyama, inababua. Yesu alipokuwa pale msalabani, ile kofia ambayo walimtengenezea kimadharau, waliweka miiba, waliweka miiba, tena ile miiba mikali wakamvalisha. Yaani Yesu alipitia uchungu, uchungu, uchungu mzito. So kazi ya msalaba ilikuwa ni kubwa kwa ajili wewe upone. Haleluya, haleluya. Ndio maana maandiko yanasema kwamba tutapataje kupona tusipoujali huu wokovu ulio mkuu namna hii? Yaani huu wokovu sio mchezo. Haleluya, haleluya. Huu wokovu sio mchezo ambaye Yesu alituletea. Kwa hivyo wewe utapona. Gusa mtu mwambie utapona. Gusa mtu mwambie utapona. Mwambie hata kama ni mwili unakuuma, Tusimame.